Mwenye kukosana na wazazi wake wawili hajui thamani yao, hajui cheo chake kwake yule mzazi ni nani. Allah lazima amtangulizie adhabu hapa duniani. Na ndiyo maana leo unaweza kumkuta mtu ana kazi nzuri, anapata mshahara mzuri, lakini cha ajabu pesa anayoipokea ikifika tarehe 5 hana hata shilingi. Akijiuliza nimekosea wapi? Mshahara 50,000, mshahara 60,000, zinakwenda wapi? Anatafuta tatizo liko wapi, hapati. Kumbe ni pale anapokosana na mzazi wake. Na wazazi wengine hufikia mahala wakawaekea kinyongo sawa na watoto wao. Ukashangaa yule mtoto baada ya siku mbili tatu unamkuta anacheka cheka tu akikuona kumbe ndo anaanza kuwa taira, anaanza kuwa mwenda wazimu. Sio kila mwenda wazimu unayemwona duniani kazaliwa na kichaa. Wengine wamekuwa vichaa baada ya kugombana na kutokuwathamini wazazi wao. Lakini leo watu wanaona ni jambo la kawaida. Mtu anasimama na baba yake, anasimama na mama yake, utaniambia nini wewe? Kama ungechelewa kunizaa mimi ningekuzaa wewe. Anamwambia baba yake, anamwambia mama yake. Shekhe,